Ili Mungu awatendee, kwa sababu kuna watu ili waamini Mungu ni mpaka waone. Haleluya! Akiwemo kwenye Biblia mtume wa Yesu aliyeitwa Tomaso. Tuko pamoja wapendwa? Mwanafunzi wa Yesu aliyeitwa Tomaso, wenzake wanamwambia tumemwona Bwana, tumemwona Bwana. Anasema wapi? Mimi nisipomwona kwa macho yangu haya, nikaweka na kidole changu kwenye lile tobo la mkuki, kwenye tobo lile, siamini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipotokea akamwambia Tomaso, namba, njoo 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 njoo, leta kidole chako, mikono yangu hii hapa, angalia misumari iliyopiga. Leta kidole chako, weka kwenye ubavu. Tomaso akasema naamini Baba, naamini, naamini mtumishi wa Mungu, naamini. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeona umeamini, lakini wana heri wasioona wakaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anajua kabisa kwamba katika wanadamu, katika kundi lolote, wamo watu wa aina mbili. Kuna wasioona wakaamini, lakini kuna wengine wanasubiri waone. Sasa wale wanaosubiri waone wataponywa na shuhuda za wengine, watajengwa na shuhuda za wengine. Haleluya. Twende tena kwenye kitu kingine. Tunasema ushuhuda huleta ushindi dhidi ya nguvu za giza. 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 Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana pale tumesoma anasema, nami nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa uokovu na nguvu si na nini, kwa maana yule mshtaki wa ndugu zetu ameshuka kwao, naye ana ghadhabu nyingi. Anasema lakini nao wakamshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ndugu zetu walioko duniani wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya! Na kwa neno la ushuhuda wao. Sikiliza, kuna mambo hutayashinda tu kwa damu ya mwana kondoo. Kuna mambo hutayashinda tu kwa jina la Yesu. Kuna mambo hutayashinda tu kwa jina la Yesu. Kuna mambo hutayashinda tu kwa damu ya mwana kondoo. Lakini kuna mambo yataondoka kwa neno la ushuhuda. Kuna mambo yatakuachia utakaposhuhudia. Kuna magonjwa yataondoka utakaposhuhudia. Kuna pepo yataondoka utakaposhuhudia. Kuna mizimu itakuachia utakaposhuhudia. Kuna wachawi watakufuatilia tena utakaposhuhudia. Kuna waganga watakufuatilia utakaposhuhudia. Kuna mizimu itakuachia utakaposhuhudia. Pigia Yesu Kristo makofi. Sikiliza nikwambie. Yaani leo nina vitu vikubwa. Leo nina vitu vikubwa lakini muda wangu umeniacha. Sikiliza. Sikiliza. Utawasikia Wakristo wengi wanasema, nilikuwa na shida, mgongo unaniuma, nilikuwa na shida ya tumbo, nilikuwa na kichwa kinaniuma kweli, nilikuwa na shida ya miguu, nilikuwa na shida si ya nini, lakini baada ya maombi najisikia unafuu, najisikia unafuu. Baada ya maombi najisikia unafuu. Unajua unafuu sio uponyaji, lakini unafuu ni mwanzo wa kupona. Kwa hiyo anasema baada ya maombi najisikia unafuu, maana yake siko kama vile nilivyokuwa. Hata kama sijaweza sasa kutembea kwa nguvu, lakini sasa ninaweza kutembea namna ambavyo sikuwa naweza kabisa. Nataka niseme hivi, unafuu kwa Mungu, huo ndio uponyaji. Unanielewa? Yaani ukisikia tu mtu anasema sasa najisikia nafuu.
Uponyaji. Siku huyu mama amekuja kwenye ibada ya Jumatano baada ya kuwa ameanzisha ibada pale nyumbani. Mama simama. Njoo. Kwenye mitambo niandalie mic. Siku amekuja huyu mama kwenye ibada ya Jumatano, nikampa nafasi ya kushuhudia, akasema, mchungaji, wakati nafanya ibada nyumbani, nimeenda kuomba kwenye nyumba fulani, nikakutana na vita mpaka kifua changu ibada hii mpaka sasa kimejaa, nimekuja uniombee. Kweli nikamuita hapa mbele nikamuombea. Mama, nilipokuombea saa ile tu nimemaliza kukuombea, kweli ulisikia kifua kimefunguka kabisa mpaka ulipoenda nyumbani, au ulijisikia kama unafuu fulani? Yaani sasa vile kilivyokuwa kimebana, sasa sio hivyo, yaani kuna unafuu fulani.
Yaani kilipobana hata kumeza ugali sikuweza. Lakini siku hiyo ya Jumatano nikaja hapa nikakwambia ukaniombea. Nilipoenda nyumbani, yani kwanza kula tu maumivu yakawa yamepungua. Asubuhi yani nikala sikusikia lile tena tatizo.
Piga Yesu makofi. Haleluya. Kuna mambo mengine tunayokuwa asubuhi yake ukajisikia kama unakula alafu hujisikii. Kwanza nikamwombea hapo kwenye madhabahu, nikamwambia nenda, Mungu amekutendea. Inawezekana alitoka hapa anakisikia kimo kimo, ijapo kuna unafuu. Akafika nyumbani anakula ugali, anasikia kama unaingia kwa shida, bado kuna kitu kama kipo kipo. Lakini asubuhi anasema alipokula akasikia ugali unaenda moja kwa moja. Lakini siku mbili tatu, Jumapili alipokuja hapa Jumapili, siku hiyo ndio alishuhudia, sasa sikisikii kabisa. Haleluya! Si ndio?
Sikisikii kabisa.
Pigia Yesu makofi. Kanisa, tuko pamoja. Unaelewa nachokufundisha? Unaelewa nachoongea? Sikiliza. Unafuu kwa Mungu, unafuu baada ya maombi, huo ni uponyaji. Tunaelewana? Huo ni uponyaji. Sasa kinachobaki uwe mzima moja kwa moja. Maana yake ni damu ya mwana kondoo imeshafanya kazi, damu ya jina la Yesu imeshafanya kazi. Panahitaji neno la ushuhuda kutoka kwako.